Hali inayoendelea sasa hivi ndani ya chama Chadema bila shaka sio hali ambayo watu wengi sana wanataka kuitegemea kuelekea katika kipindi cha uchaguzi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba imebakia takriban mwezi mmoja na siku zake tuweze kuingia katika mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi. Sasa tayari zile songo mbingo na maneno pamoja pia na ugomvi unaozidi kuendelea ndani ya chama na tetesi ambazo zinazidi kuonekana ndani ya chama baina ya mwenyekiti pamoja pia na makamu wake, ambapo tunazungumzia Freeman Aikael Mbowe mwenyekiti mkuu, lakini pia na makamu wake Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambapo tayari kumeshaanza kuwa na mafarakano, yani tukizungumzia vipande vitatu ambavyo sasa hivi vimekuwa vikiendelea kuiunga na kuifanya chama Chadema kuonekana kuwa ni bora zaidi katika ushawishi, lakini pia katika mipango kazi ambayo wamekuwa wakiifanya na hata kwa kipindi cha nyuma, ila kwa inavyoonekana tayari ukisikia kitu kimeshaweza kuingia doa kama ni chombo, basi naweza nikasema kabisa kwamba ni wakati mgumu ambao chama Chadema kwa sasa hivi inaendelea kupitia, kwa sababu tunajua soon as possible free and fair election soon inaanza, na tayari watu wanatamani kuweza kuona chama Chadema pia kinaendelea kuperform na kuweza kujiandaa vizuri kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao bila shaka ni lazima utahitaji nguvu ya wale watu watatu ambao wameonekana kuwa wako pamoja. Lakini kwa changamoto inayoendelea zaidi, yani bila shaka unaweza ukazungumza kwamba hakuna tena ule ushirikiano kama ulivyokuwa unafanya kipindi cha nyuma katika maandamano, lakini pia katika zile progress ambazo chama Chadema ilikuwa inaweza kuweka bayana kabisa kuweza kuweka vita kali dhidi ya chama cha CCM. Kwa hiyo kwa ile weakness inayotabiriwa kwa asilimia kubwa kwenye chama Chadema itaonekana, na hii inakuwa ni mwanya mkubwa kwa chama pinzani kuweza kupata urahisi na kupata upenyo wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanashika mizizi yote kuelekea katika uchaguzi, lakini pia kuwa na convincing power ndani ya wananchi. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.